Inaonekana ni kama wawili hawa wametoka kufunga ndoa. Sasa bidada kinachomshangaza zaidi wale wanaoimba eyeye kuolewa utalidu nyumbani kutembea, kila akiwatizama anaona mbona kama wamevishwa pamba. Hawa ni maiti, mbona wameziba pamba mapuani? Wana matatizo gani? Wanamiminika kamasi au ni nini? Kila akigeuka akimtizama bwana harusi mwenyewe eyeye kuolewa, ila akimwangalia mwamba na yeye pia puani kati ya pamba. Bidada ameshika ua tu akaona hawa sio wenzangu. Hawa mbona ni kama wamekufa alafu wamefufuka kuja kunioa ama ni vipi? Bidada anashtuka kutoka kwenye ndoto, ilikuwa ni ndoto na alikuwa usingizini. Sasa je, na we ni miongoni mwa wale ambao wakiota ndoto zinatokea kwenye maisha ya ukweli? Watu wapo mzee, akiliota linakuja, linaweza lisifanane na vile alivyoliota, lakini likapita mule mule. Tuondoke kwenye huu mzigo, alafu utaona huu bidada na yeye ni kama wewe unayeota vitu alafu vinakutokea ama ikoje. Mzigo unaanza huu hapa. Mwamba alikuwa na maisha ya kawaida, hasla, mpambanaji mmoja hivi ambaye movie inaanza mwamba akiwa ameyafumania maisha. Ghafla pesa zimetoka wapi? Acha kuniuliza maswali magumu, kwani mimi nilikuwepo wakati anazipata? Sisi wote hatujui. Tuendelee na movie. Mwamba anamiliki ndinga, gari, maisha ni ya ajabu, yeye mwenyewe anayashangaa. Huyo anaonekana kama kwenye utajiri ndo amekuja sasa hivi. Kwa hiyo mazingira ni anayashangaa, anapiga magoti, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ameweza kumfanikisha. Upande wa pili tunarudishwa kijijini. Huko nje ya mji kuna mama huyo anaishi na watoto wake wawili. Binti yake mkubwa ni muda mrefu mpaka sasa hajapata mume. Mama anaona kama huyu mtoto kitendo cha kukosa mume kwa muda wote ambao yuko hapa nyumbani ni kama anaziba riziki. Mtoto unalaana sijui ukoje. Mbona mimi niliolewa? Kwani mimi naishi kwetu? We kwa nini mpaka leo upo kwenu? Umeshindwa kuzunguka ufanye chochote, umlizishe mwanaume wote aone anaweza akakuweka ndani. Tabia mbaya tu. Mkifundishwa tabia nzuri muwavutie wanaume ili wawaoe. Mpo hapa mnamaliza chakula changu. Bwana mimi nimechoka kuendelea kukulisha bwana. Binti anasema haki mama huwezi kuniambia hivyo. Hapa mimi ni nyumbani kwa babangu. Unataka niende wapi? Kaambia oh, kwa mimi sina nyumbani kwa babangu, ila niko wapi? Hapa nipo kwangu. Lini wewe utakuja kuona kwako kama utapiga hesabu za nyumbani kwa babako? Oi, sikia, mimi nimechoka kulisha jitu, nimelilisha tokea toto, linataka niendelee kulilisha bado jitu zima. Kazurule huko, utafute mwanaume ukae na wewe uvumilie na wewe utengeneze nyumbani kwako. Sio hapa nyumbani kwangu kila siku unakaa unakomaa hapa hapa. Binti anaona masimango ni mateso nyumbani, anapagawa kinoma mpaka anakula fegi. Ikabidi atoke kijijini aje kwa shoga yake town, angalie mitikasi yoyote kama vipi, hata kama ni udangaji aunge tu, kwa sababu bi mkubwa mtaki, anataka binti aolewe. Anaamini binti amekosa maadili ambayo yanapelekea mpaka ameshindwa kupata mwanaume ambaye anaweza akavumiliana naye na tabia zake ili aweze kumweka ndani. Bidada akaja kwa shoga yake, shoga yake mwenyewe kazi anaoifanya ni zile zile za dada zetu wa mjini, usiku anauza nyama barabarani, ni nyama gani mimi sijui, nenda ukanunua utajua ni nyama gani inayouzwa. Maisha yamekuwa ni ya ajabu kweli. Sasa upande wa pili kuna familia nyingine tena nje ya mji. Hii familia ndo familia yule mwamba ambaye town tumemuona ghafla ameyaotea maisha. Mwanzoni mwa movie kabisa amekuwa na maisha makubwa. Mwamba sasa hivi anasherehekea maisha, yupo na mshikaji wake zaidi, anafikiria namna gani anaenda kutanua wigo wa biashara na mitikasi yake mingine. Akavuta simu mpaka kijijini kwa mama yake na akamwambia, mama, huku mjini dua zako zimeteki, na kama uliniombea mwanao nikija kutafuta nisije kukwama, basi nikwambie tu mwanao sijakwama, nimefumua mama, nimebutua kombolela huku mimi ni oe oe. Mama, nakuja huko kijijini uje uone namna gani huku kimehappen, nina maisha makubwa sana. Ghafla kuna mzee anakuja kwenye hii familia na anaanza kuwaletea mbambamba. Huyu mzee ni wale wazee ambao wanaonaga familia fulani hivi baba ameshakufa amebaki mama, kwa hiyo anaanza kuzungukia akiamini anaweza akapewa utawala pale awe baba. Yaani anamtongoza bi mkubwa, alafu bi mkubwa ashamkata biti na anamwambia sikanyage hapa, ni adabu gani? Anakanyagaje kwenye mji wa mume wake, alafu anakuja anamtongozea nyumbani kwake mbele ya binti yake. Alivyokuja analetaleta ugaigai, wakamdaka piga mitama mama na binti yake wakashirikiana, walimgonga vya kutosha. Piga sana huyu mzee awe na adabu, aache shobo. Mara gani unafuata watu hadi nyumbani kwao, wanatongozwa nyumbani kwao, hauna adabu au? Turudi mjini. Mwamba akiwa amepoa nyumbani kwake, sitting room, mitikasi ya biashara, simu ni nyingi. Yule mwanae leo kaja na mpenzi wake, alafu kaja na demu mwingine. Yaani ukiona mtu kaja na mpenzi wake na demu mwingine na hauna demu, umeletewa nyama. Watu wakakaribishwa vinywaji hivi hapa, tuendelee kunywa vinywaji, lakini katikati ya maongezi mwamba anaanza kuoneshwa kama hii pisi umeletewa.
Hii pisi ndio ile ambayo tuliiona mamake alikuwa anaitimua nyumbani, imekosa mwanaume wa kumuoa. Kwa hiyo inabidi shoga yake aje amweke kwa mshikaji, kwa sababu mshikaji ni ana maokoto. Mshikaji sasa akawa elewelewi maelezo jinsi anavyokuwa, lakini maelezo anayopewa mwamba ni kwamba huyu mwanamke, wewe hebu sogea, kaa hapa. Mwamba anaambiwa tanua miguu, mwanamke anakuja anamkalia. Mwamba ajui kwa makubaliano yapi, mbona imekuwa ghafla alafu naletewa. Mwanamke anasema baby usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako, unajua mimi hapa ndo. Hebu ngoja kwanza. Yaani sijaelewa, uko hapa unanikalia mapajani, yani nini unachokitaka? Yani oya wazee, hebu nisanueni, mchongo ni nini? Nini kinachoendelea? Mwanamke akona mbona huyu mwanaume ni wa zamani. Mwamba akamwambia hebu inuka bwana, hataki hizo habari. Kujirahisisha kwa muuni, kisa amepata hela kidogo tu, wanawake mchele mnaanza kuja. Mwamba hataki, anapambana kwenye dhiki, hataki kurudi tena, anataka endelee kubaki kwenye maisha mazuri. Mwanamke akatoka mpaka nje ana mind kinoma, anasema ni bora aondoke. Wanamwambia amempanga jamaa kila kitu, afu mwamba hajui kitu chochote, anajidhalilisha inakuwaje? Mwanamke anaambiwa sikia, wacha kuwa kama mjinga. Huyu jamaa ana hela nyingi. Sisi hapa tunachotaka ni hela. Wewe jirudishe kwake, alafu nenda ukajibebisha, hata kama akikasirika mtengeneze aingie kwenye mfumo. Wewe hutaki hela mjini hapa au unataka kuishi maisha gani? Unakuwa kama sio mjanja. Hebu rudi ndani huko ukapambanie. Kila kitu hakikisha kinakaa sawa. Na mchizi akamvuta mwanae na akamwambia, wa mzee, ushakuwa tajiri. Unajua matajiri wengi hapa mjini huwa hawatongozi. Ni kawaida tu nakamata bebezi unailetea. Sasa ushakuwa tajiri afu tena unataka uendelee kujieleza. Unataka ujieleze kitu gani? Mzee, kausha, huu mchumba umeletewa hapa, wewe ishi naye tu fresh, ndo mabosi wanavyoishi. Hebu nifunze basi kuishi kitajiri tajiri. Mwamba ameletewa nyama na ikasuswa nyama ikaachwa hapa hapa. Bidada ametoka huko mjini anakoishi na mumewe. Huyu ni mdogo wake na yule binti ambaye yuko kule mjini anaanza kufanya udangaji baada ya kutimuliwa na mama yake. Alivyofika mama anampokea kwa bashasha binti. Binti amekuja na gari. Hivi ndo vitu ambavyo mama anavitaka. Anataka kuona mabinti zake wakiwa na wanaume wenye pesa. Binti alipokelewa kama mfalme. Mama anamwambia karibu ndani. Mtoto anamwambia mama, pesa nilizokuja nazo mama ni nyingi. Hakika leo utaenda kumaliza shida zako zote. Huyu mwingine huko kajitahidi, kakomaa na yule mwanaume. Ni usiku wa manane, wako kitanda kimoja, mwanaume hataki kuichapa, mwanamke anafosi kama vipi ichapwe tu. Kumekucha asubuhi, mama gari ya binti yake anaiosha yeye, hataki kabisa kupoteza muda. Binti anatoka ndani wangu wangu, anamwambia mama eti mwanaume wake amepata matatizo, inabidi aondoke haraka haraka aende akamsaidie kwa sababu mwanaume wake amepata kesi na hivi anavyoongea ni anapelekwa jela, inabidi mwanamke aende akapambane. Mama anasema zile hela ulizoniahidi ziko wapi? Mbona ondoka hujanipa hata 100? Wewe. Mtoto anasema mama, tutawasiliana, mume wangu anaenda jela, unaongelea habari ya hela wakati mwenyewe anataka ikanisaidie. Mama anasema huyu mtoto ni analaana. Mtoto ameniambia ananiletea hela nyingi, sasa hivi anaondoka ghafla, ananiambia eti mume wake anaenda jela. Sasa mimi na jela mume. Aha, kwa mimi ndo nilikuwa mjinga kutumia hela zangu kumlea huyu mtoto mpaka amefika hapo. Huo uzuri wote ni uwekezaji, yeye hela zake anaona zikamtoe mtu jela. Sawa, tutaona hizo hela za jela zitakachomsaidia. Kumekucha asubuhi, mwanayetu aliyetoboa maisha amekuja kijijini. Alimwambia mama yake atakuja kumwambia nini kinachoendelea huko mjini na namna gani amefanikiwa. Familia ilimpokea kwa bashasha, mapenzi ya kutosha. Mwamba amerudi, amescore goli. Mwamba ameokoa michomo ya kutosha, hatimaye ametoboa maisha. Ni tafrija, furaha. Mama alifurahi sana na kila mtu hakika alikuwa anafurahia sana uwepo wa huyu mwamba alivyokuja kwenye hii familia leo. Sasa yule binti naye kule mjini amepiga udangaji, imebidi tena arudi nyumbani, maana na yule mwanaume anamfosi mwanaume kumzagamua ni hataki, ikabidi arudi huku nyumbani kwa mama yake. Siku aliyorudi akafumaniana na mdogo wake, naye amekuja. Sasa mdogo wake akija anakuja na ndinga kwa sababu ameolewa na mwanaume mwenye pesa. Mama anachokifanya, mdogo wake anamuona kama mfalme, huyu dada mtu yeye anamuona kama takataka. Anathubutu hata kumwambia dada mtu aende akaoshe gari ya mdogo wake. Anafanya kazi gani yuko hapa, hana msaada, si bora amuoshe mwenzie gari. Dogo anamwambia mama, mama, hata kama sina hela haupaswi kunidhalilisha kwa kiasi hiki. Hapa ni nyumbani kwa baba yangu, nikifeli kote nitarudi hapa, ndo nyumbani kwetu. Kisa nimekosa mwanaume ndo unathubutu kuniambia mimi nikaoshe gari ya huyo mdogo wangu? Yeye kama nani mimi nikaoshe gari yake? Kwa kipi hasa? Yaani kweli nimepungukiwa, sina pesa, lakini haijashusha utu na thamani yangu. Huwezi kuniambia mimi niamke nenda kuosha gari za watoto au eti kwa sababu watoto wanakuja na magari. Dogo naye akaambiwa hiyo story, akasema mama, sio sawa. Ni kweli dada yupo kwenye kipindi kigumu, lakini haupaswi kumfanyia hivi. Wewe kwani umwambia akaoshe gari? Mimi nimeomba aoshe gari yangu.
Dogo akazozana zozana na dada yake, wakavuka mipaka, kesi zikawa nyingi, ikaonekana dogo naye analeta dharau. Dada akaona ni kweli familia mmenichoka, mmenidhalalisha vya kutosha, kisa mimi sina mume, mtoto wako ameenda amepata mume mjini mwenye hela, ameolewa. Sawa, na mimi nitaenda kupambana mjini, nitahakikisha napata mume. Kumbe ndoa sio rahisi, ngoja niende na mimi nikapambanie. Mama ndio kapambane tuone, maana mwanamke huwezi hata kukubaliwa na mwanaume yoyote, unahangaika tu hapa, weupe unao ukusaidii chochote, unazunguka tu na wewe na wigi lako kubwa kama shumireta. Binti akabeba begi akasema, hapa kuja kuniona, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun, labda mje kuona mwili wangu, mimi nasepa na mimi nikatafute mume. Mama ondoka bwana wewe, hata namba yako mimi sitaki kuwasiliana na wewe. Anakutana na ule shoga yake, anamwambia shoga yangu, nimedhamiria sasa, nimeamua nije kupambana, nitapambana kivyovyote, iwe kwa jua iwe mvua. Yule mwanaume ndo target tunayoanza nayo, ni lazima atanioa. Sasa hivi sasa ninawaza yule mwanaume ni anioe, sio vile ulivyokuwa unaniambia mimi nikamchuna hela, nataka anioe. Mwanamke anasema wewe unawaza ndoa, piga hela kayo wewe. Mimi nawaza ndoa, hujui yanaonikuta huko, hujui maseke ninayoyapata kwa sababu mimi sijapata mume tu wa kunioa. Napambana, yule mwamba na hela zake ni lazima awe mume wangu, ili nimfunge mama yangu mdomo, ili na mimi nionekane ni mtu miongoni mwa watu. Familia yangu haiwezi kunidhalilisha kiasi hiki kisa kuolewa na wanaume wapo wanazurura tu hapa kama matairi ya gari yaliyokatika kutoka kwenye magari, yanazunguka tu yanaanguka ovyo, mimi nikose hata mmoja, nitaruka na yoyote. Mwamba huku nyumbani, mama amempa ile story ya yule mwanaume anayekujaga kumtongoza mpaka hapa nyumbani, anafosi, ni anafosi mpaka wanampiga. Mama akamwambia mwanae huenda tuko hatarini kwa sababu mwamba ni kama ni anataka hata aje abaki hapa nyumbani. Chizi alivyoisikia hiyo story akaona huu ni uchoga mwamba analeta hapa nyumbani, anataka kuja kuleta dharau. Yaani anataka aje akupindue hapa hapa bi mkubwa, mbona kama ni dharau? Yuko wapi? Mimi na oya, namjua yule mzee namtafuta. Anasema basi mwanangu, mimi nimekuambia usitumie. Mama, lazima nitumie hasira. Inawezekanaje? Yaani anakuja kukuforce hapa. Hajui kama wewe ni mke wa babangu, hata kama babangu ashafariki anaweza kuleta dharau kwa kiasi hicho. Mwamba ikabidi aondoke akamtafute huyo mzee na akakutana naye akamwambia, oya, umechanganyikiwa mzee, kwani upwilu unakusumbua? Oya, kula sabuni. Oya mzee, unaenda kumforce bi mkubwa wangu mpaka nyumbani, yani unajiona wewe ni nani? We, kisa babangu kafa unaleta utawala pale. Oya mzee, naomba ujiheshimu, iwe mwanzo na mwisho, usije kurudia, usije kuthubutu tena. Oya, nikija kusikia hizi kesi mzee, nitakufunga jela, usije kutoka. Jamaa akamwambia, oho, umepata hela dogo, unarudi unaongea. Unaongea kwa wanaume mvulana wewe, kisa una hela unaweza kuongea kwa wanaume na unajiona mwanaume mvulana. Sikia, sisi wanaume hatuna hela lakini tunaweza kujilinda. Sasa wewe pesa zako zikusaidie. Dogo alirudi akamlamba mtama na akamwambia, kudadadeki, nitakuja kukuua. Oya, nitakuja kukupiga hata chuma, nitakupiga msumari wa kolomeo. Mzee akakanyagwa chini afu akaambiwa tulia hivyo hivyo. Mwamba ametoka anaendesha gari spidi. Mzee akamwambia utaona hiki kijiji tunacho na tunatamba nacho, kijana unakuja unatuletea mbambamba, utaona kitakacho kukuta. Muda si mrefu mama akiwa nyumbani kwake, inaletwa taarifa, mama anakuja kuambiwa kuwa kijana wake amepata ajali mbaya, amekufa. Mama anakuja mpaka hapa anamkuta mwanaye ni wajuzi amekufa, ajali ilikuwa ni mbaya sana. Mama alilia, wakaja wanakijiji pembeni, yule mzee anaangalia huku anacheka, ni mission yake. Mwamba anatokea hapa hapa, mama akiwa analia, anasema mama, mbona unalia? Mimi nipo, mimi niko mzima mama, unalia kitu gani? Mama analia, mwanaye amekufa, ila mwanaye ameuawa kimazingira mazingira, mazingaombwe. Wanangu wachawi tunaelewa hii jinsi ilivyo. 2025 nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi, 2026 naelewa. Unataka nikueleweshe imekuwaje? Takuja kufa bado mtoto wewe. Mwamba anamwambia mama, nione niko hapa. Mama hamuoni. Mchizi mwili wake unatembea mpaka kwa yule aliyeuloga. Akamwambia kwa nini umenifanya hivi? Unanufaika na nini? Jamaa anacheka, hehehe. Unajua hela zako zitakusaidia? Zikusaidie sasa. Sisi ndo wakulungwa, watu wa kazi kazi, tumezaliwa miaka hiyo mpaka 26 tupo. Unasemaje kijana? Takutoa kizazi sasa hivi, unasemaje? Mwamba anasema nirudishe niishi. Jamaa anaambia huwezi kurudi bwana, tumeshakuua tayari. Wewe labda usike kulima mashamba yetu huko. Unadhani unaweza ukarudi kirahisi? Hebu ondoka kwanza, usinisumbue. Ondoka. Ule mzimu unaondoka. Mama yupo kwenye msiba mkubwa, hali yake ni mbaya sana, anahangaika. Ndo alikuwa amepata mtoto walau mtoto amsaidie, lakini ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa atazaa dume, na hilo dume mbele ya safari lazima litakuwa bwabwa tu. Ndo mfumo wa maisha jinsi ulivyokaa vibaya. Lakini tukirudishwa huku mjini nyumbani kwa yule Taita, tunaiona gari yake imefika.
na mwamba amekuja. Ni nani aliyekuja na ni nani aliyekufa? Aliyekufa amekufa, ila nafsi imegoma kufa, ipo bado inazurura, inataka kuwasumbua watu. Mlinzi kafungua geti, anajua bosi amerudi, kumbe ni nafsi ya bosi imerudi. Bosi kule watu wanaendelea na harakati za mazishi, msiba umechangamka, ndugu wanazidi kukusanyana, michango ipite, waangalie namna gani wanaweza wakasaidia kuhifadhi ule mwili. Mwamba alivyorudi amekuja na kasi ya 5G, akaondoka mpaka nyumbani kwa yule mwanamke ambaye anaishi na yule demu ambaye alikuwa ameingia naye kwenye mahusiano. Alivyofika akamwambia, mpenzi, nilikumisi, nimekuja kukutafuta. Sasa mara ya mwisho ilivyoisha ilikuwa hawaelewani hadi walilala kitanda kimoja, mwamba akuzagamua. Mwanamke anashangaa, mwamba kimempata nini anarudi kuja kuniita mpenzi? Ni vipi mpenzi kimapenzi? Tuondoke geto, usikae hapo napoteza muda kwa shoga yako. Mwanamke naye ametoka kule amekuja na kasi, ni lazima aiforce ndoa. Sasa ndiye anaiforce ndoa kweli. Na mwamba alivyojileta ndo kama amejichanganya, kachukua goma kaondoka nalo mpaka nyumbani kwake, yani kaondoka na goma mpaka geto kwake. Goma lisijue huyu sio yule, zaidi yule alishakufa kitambo, huu ni mzimu wake. Goma likaunga naye mpaka nyumbani. Goma linasema ongea na wazazi wako, inabidi twende tuonane na wazazi wako, tuambie nini wanataka ili mimi nikuoe, inatakiwa uwe mke wangu, nina pete hii hapa ya uchumba. Mwanamke valisha tu, chagua kidole chochote, mimi ushanchanganya. Ndicho alichokuwa nakitaka, na amepata mwanaume mwenye hela. Sasa anaenda kumtambia bi mkubwa. Bi mkubwa asijue chochote na binti asijue chochote, nimekaa amelipanga na leo kumekucha. Mama anashangaa binti yake yule ambaye alikuwa na mwanaume mwenye pesa, binti yake yule ambaye alikuwa akija na gari hapa mpaka watu wanajifanya eti dada aoshe gari ya mdogo wake kwa sababu dogo amepata mwanaume mwenye pesa, eti amerudishwa na bodaboda na begi. Na nampa stori mama, anamwambia mume wangu amefilisika, kawa kachala kabisa, hana hata mia, anahangaika, tumekosa hata pa kuishi mama, nimerudi hapa nyumbani. Mama kama hivyo, ngoja wewe, yani umekosa pa kuishi ndo unarudi? Kwa hiyo hapa ndo kuna pa kuishi. Mama, aibu yangu nitaiweka wapi? Nimerudi nyumbani. Kama kwa aibu yako ndo nataka kuja kuiweka hapa. Umeambiwa hapa ndo sehemu za aibu. Oi, sisi wenyewe hatupokei aibu hapa. Tafuta sehemu utakapopeleka hiyo aibu yako. Hapa aibu haipokelewi. Ndugu anashangaa, bi mkubwa, mbona wakati nakuja na mandinga ulikuwa unanipokea vizuri? Anasema ndio, umesema wakati unakuja na mandinga, umekuja nayo? Umekuja nayo. Sasa umeshindwa kwako, unakuja hapa. Mimi mwisho kuona nimeshindwa hapa, nimerudi kwetu. Mtoto rudi ukakomae. Mmepitia maisha magumu huko huko. Hivi wakati wewe unaishi na raha na mumeo, unaishi na mimi nilikuwa naishi na raha siku zote hapa. Si ulikuwa unaamua unanitumia, unakuja hapa na gari mara unaondoka, unasema utanitumia hela hautumi. Kwa leo una shida ndo unarudi kuja kukaa hapa niendelee kukulea. Rudi kwa mumeo mkaleane. Kama mlivyokuwa mnaleana mna hela, mleane hivyo hivyo mna shida. Dogo akamwambia wewe mimi hapa nyumbani kwa babangu nitimui. Dogo akafosi akaingia mpaka ndani. Huku dada yake na yeye naye amefosi, yuko na mzimu wake kama kawaida. Penzi limenoga, mwamba ni anakula tu, yani mzimu unazagamua huo hatari. Bidada anaendelea kufurahia, anaona amepata mume, kumbe mume huko kijijini watu wanalia msiba, msiba umechangamka, watu wanapambana na michango namna gani watamzika. Mwamba akaita familia yake na akaja kuiambia swala la kuja kutoa posa kutaka kumuoa huyu binti, na binti alifurahi kinoma zaidi ya kuwa na cha kupoteza wala kutaka kupoteza muda. Kamchukua mwamba mpaka nyumbani kwao, yani kamchukua mwamba mpaka kijijini kwa mama yake ili harakati za ndoa ziende zikafanyike pasipo binti kujua chochote kama huyu anayezunguka naye na kumpeleka kwao ni mtu aliyekufa zamani sana, zaidi ni mwili wake tu ndo unaotembea. Mama kama kawaida yake anavyopenda watu wenye hela, yani huyu mama angeletwa huku kwa hawa Gen Z lazima wangekula kichwa. Bwana we, bi mkubwa akafurahi kuona binti yake amekuja na mwanaume mwenye pesa. Mwamba anaonekana yuko poa, mwamba anandinga, mwamba ni mkali. Mama alikuwa anasifia, wewe ndo mtoto anayekupenda, wewe ndo mtoto anayeweza kuniheshimisha. Mpaka binti anashangaa, haya maneno mama anayatoa wapi? Mbona hakuwahi kuniongelea hivi? Maisha yake yote alikuwa ananidhalilisha, ananitukana hovyo, leo ndo ananiongelea hivi. Haya maneno ni yanatoka wapi? Mama anashindwa kuamini kabisa anachokisikia, anashindwa kabisa kutegemea kile ambacho anakiona. Kweli hivi ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyokuwa. Mwana akafika na akamwambia mama anataka aambiwe ni vitu gani anavyopaswa kununua kwa ajili ya kumuoa huyu binti.
Mama akasema anataka harusi iwe kubwa sana, majirani zake waumie. Mwamba akasema sisi malengo yetu au mahitaji yetu sio harusi kubwa kwa ajili ya kuwaumiza majirani zetu. Tunataka harusi kwa ajili yetu sisi tu, hatufanyi kwa ajili ya watu. Na ukae ukijua kuwa maadui zako unawaongeza pale unavyotamani kufanya vitu kwa ajili ya kuwaumiza roho, ndo unaongeza kasi na unachochea mashambulizi yaje. Kwa hiyo hatutaki kuwachochea watu waendelee kukuchochea wewe moto zaidi. Sisi tunataka tufanye tu kwa ajili yetu. Hili likawa limepita, Mwamba ni akarudi mjini pamoja na mwanamke wake. Sasa kumekucha asubuhi, mwanaume wa yule binti yake mdogo na huyu mama ambaye alikuwa tajiri zamani, alikuwa anakuja na mandinga, maisha yamekuwa ni magumu mpaka amerudi na bodaboda, na amekuja hapa kwa mama mkwe kuja kuomba hifadhi. Anataka mama mkwe amuhifadhi ili akae hapa kwa sababu mkewe amerudi nyumbani, yeye amebaki ana struggle huko mjini, ameshindwa. Anasema kurudisha aibu kijijini kwao ni ngumu kwa sababu hakuwa na msaada na watu kule kijijini kwao, atadharaulika, bora aje hapa kwa huyu mama kwa sababu alikuwa na msaada na huyu mama. Mama anasema hata mimi kudharaulika sitaki, kwa sababu hata mimi nitadharaulika, nitaonekana mkwe wangu amerudi hapa na binti yangu na wafunga humu ndani, tamaduni za wapi baba, nendeni mkapambane. Mama anamkazia Mwamba. Mwamba anaona bi mkubwa, mbona huna msaada? Bi mkubwa, wakati najipata nilikuwa nakuja hapa na naonekana ni mtu wa heshima, lakini leo sina kitu, nakuja hapa nadharaulika. Mama, kwani shida iko? Mbona unapenda sana hela kuliko hata utu? Mama anasema sawa, huo utu bila hela ungekuwa wewe, babako asingetumia hata 100, wewe unadhani ungezaliwa tu kaachwa hivyo ungetoboa? Watu walitumia hela ufike hapo. Kwa hiyo utu na pesa. Mwamba anaendelea kusumbua huku kijijini. Mzimu wake unazunguka hadi kwa yule ambaye alimuua, unaanza kumtesa. Mwamba anautimua, anaufukuza huko huko. Mwamba yuko huku anakomaa sana na mkewe huku mjini, na wanaandaa mipango ya ndoa, maana kilichobaki ni ndoa tu ili waoane. Lakini kila mwanamke akimwambia mwanaume nipeleke kwenu ukanitambulishe, mwanaume anatoka anaingilia huku anatokea huku, kwa sababu wakija kutambulishana kwao kitakachotokea ni nini? Mwamba huku kwao wanajua amekufa, sasa anakujaje kumtambulisha? Mwamba anasema nitakupeleka, ngoja na mizunguko yangu ya kikazi ikikamilika ndoa na tukamaliza mizunguko ya kikazi, nitakupeleka huko kwetu nakotaka uende ukatambulishwe. Ule mzimu umeleta kizaazaa, umekutana na mtoto wa yule aliyemuua, ukampiga kofi mpaka mtoto akafa. Mzee anakuja kuambiwa mtoto wako amekufa, anakimbia anafika kule anamkuta mtoto wake tayari amekufa. Mwamba anachanganyikiwa, alafu hakuna mtu anemsaidia hapa kijijini, kwa sababu hapa kijijini alishafanya vitu vingi sana vya dharau mpaka watu wote wanamjua ni mchawi na anawatendea watu wengine roho mbaya zaidi. Watu wanamtia tu mabakola, wanaona sasa na wewe umekamatika uchawi wako, tumechoka. Maana ni kawaida yake, ukimfanyia vibaya anakufanyia kitu chochote, hata kukuua na kuua. Mwamba ukweni ameendelea kupewa mateso mengi, anatumwa kufata maji, yeye ndo anatumwa dukani kununua hata sukari robo. Yaani Mwamba anazungushwa na huyu mama mkwe mpaka muuni, ni anachukia kinoma mfumo wa maisha ambao mama mkwe ni anampitisha. Mwamba ni anachukia kinoma noma, lakini hana namna yoyote na hana cha kufanya kwa sababu ni amekwama haya maisha, imebidi arudi kuja kukaa ukweni. Leo wamemtolea ndobovu, imebidi afukuzwe aondoke kama mwanaume akajipambanie. Mama kaungana na binti yake, bwana ondoka, tutakaa hapa mpaka lini? Wewe nenda ukatafute bwana ili tutoboe. Mwanaume inabidi aondoke aende akatafute. Wasijue tu mwanaume alikuwa amekuja kuwapima namna gani anaweza akapokelewa ukweni ikitokea siku hana kitu, kitokea amekwama, mwanamke wake atamchukulia vipi? Na amekuja ameishi nao, ameona akiwa hana hela, hii familia inaweza kumchukuliaje? Mwamba anataka ajipime aone, maana niliwaoa nikiwa na hela, je, nikiwa sina itakuwaje? Upande wa pili mwanetu amekuja hapa kwa ajili ya kufunga ndoa. Sasa huyu mwamba ni mzimu. Huu mzimu hautakiwi kula chakula cha kawaida. Ukila chakula cha kawaida ni matatizo, yaani shida inainuka. Sasa hapa utaratibu wao wa ndoa hawana, ni lazima unywe. Kuna tui hapa, sijui la nazi, sijui tui la maziwa, mkeo anakupa unakunywa, ukinywa ndo ndoa imepita. Mwamba hawezi kukataa kunywa. Ukikataa kunywa maana yake umekataa kumuoa huyu binti, na huyu hatakiwi kula chakula cha kawaida. Mwamba sasa ili asizingue ikabidi anywe. Bwana we, kitendo cha kunywa alidondoka pale pale akawa kama amekufa. Shughuli yenyewe ikavurugika hapa hapa, watu wakala ndinga na wakaondoka. Mwanamke anamwambia mwanaume ilikuwaje? Mwanaume anasema mimi na dawa ambazo nitakiwa nitumie. Imebidi nirudi kwanza nitumie hizi dawa kwa sababu nisingeweza kutumia kile chakula kwa sababu sijanywa zile dawa, ndo maana shida imekuwa kwa kiasi kile. Hawajashtuka kabisa kuwa huyu mwana ni mtu aliyekufa ndo ameamua kufanya hivi.
Mchizi baada ya kutimuliwa hapa ukweni, amerudi mpaka town leo, amekuja na ndinga asubuhi. Mama mkwe alivyomuona anaona, oh, mkwe wangu kipenzi, umerudi tena mkwe wangu. Wakati jana tu ametoka kumnyanyasa na wakamfukuza. Mwamba akasema, tulieni wazee, mimi nilikuja kuwapima niwaone hii familia ni familia aina gani. Kumbe mtu akidondoka tu kiuchumi kidogo anageuka kuwa takataka mbele yenu. Mama, si nilikuja hapa, ulikuwa unanionaje? Ulikuwa unanituma hadi sukari robo, mimi ndo naenda kununua sukari robo. Unashindwa hata kumtuma binti yako, kunidhalilisha tu, mimi ndo nidhalilike. Sasa sikia mama, mimi hapa nimekuja kukwambia huyu binti yako ni wa kwako, mimi sitaki tena ile ndoa, ndo tumekuja kuimaliza hapa. Mimi narudi zangu town. Sikuwahi kufeli kama mlivyokuwa mnafikiria, ila nitaka nijue mna roho ya namna gani. Kumbe nyie ni watu wabaya. Mwanamke piga goti, lia sana, omba msamaha. Mwanaume hajasikia, kala ndinga kaondoka. Huku mzimu unaendelea kusumbua kinoma noma. Mzimu tayari umeishaoa. Leo umekutana na mdogo wake na dogo akazimia. Alivyopata fahamu, alivyorudi nyumbani akamwambia mama yake, nimekutana na mzimu wa kakaangu unazunguka huko barabarani. Mambo yamekuwa ni mengi kweli. Huyu mwanamke leo akiwa amelala anaota yule mwanaume wake anaishi naye, wametoka kufunga ndoa, lakini kila akimtizama anamtizama mwanaume amevaa pamba mapuani, na hao wengine wanaosindikiza huku wanaimba ayeye kuolewa utarudi nyumbani kutembea, wote wamekula pamba puani. Mwanamke anaona hawa ni akina nani? Kwani wamekufa? Ni mizimu au ni watu gani hao? Anashtuka kutoka usingizini, anaona Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie. Na mwanaume alikuwa amesafiri kwa muda mrefu, amesafiri kikazi, ana zaidi ya miezi 4 kama sio 5 toka asafiri, na mwanamke ndo anaiota hii ndoto. Anaona Mungu wangu, ina maana huyu mwanaume anaishi naye kwani ana matatizo gani? Ghafla anakuja yule shoga yake pamoja na mumewe. Binti anasimulia ndoto aliyoiota na anasema anapata wasiwasi sana. Toka mume wake aondoke ni miezi 5 na kila akimtafuta kwenye simu hampati. Mwamba hajawahi kutuma meseji, hajawahi kupiga simu. Mwanamke anachanganyikiwa, au mume wake amekufa huko ndio maana amepata hii ndoto mbaya kiasi hiki, maana tayari ni mjamzito na mimba ni kubwa. Ana mimba ya yule mzimu, yani mizimu hadi inatia mimba, ina nguvu za kiume kweli. Bwana we. Wana wakashauriana hapa kama vipi twende kwao, maana kwao ni anapafahamu kwao na yule mwamba, ili waende wakazungumze waone namna gani wanaweza wakayaweka sawa na wakajua jamaa yuko wapi. Je, labda familia inafahamu kwa uwepo wa huyu jamaa. Safari ikaanza kwenda kijijini. Tukirudisha upande wa pili wa huku kijijini, Mwamba amekuja tena leo, familia inabidi muombe msamaha yule bosi ambaye aliletewa dharau. Mwanamke akapiga magoti na yeye ni mjamzito, akamwambia mwanaume wake, hata kama utaniacha hii mimba nitaipeleka wapi? Nimekuomba sana msamaha, sikujua haya yote kama yanatokea. Mama naye akaomba msamaha na akasema, tamaa mbele mauti nyuma, mwanangu nisamehe. Kiukweli sikujali utu, nilijali sana pesa, nikaona utu ni pesa. Ni kwa sababu ya majirani zangu washanitukana sana na wananitambia kwa maisha wanayoishi, labda ndio imeniathiri kisaikolojia. Mama akaambiwa usifanye vitu kwa kuangalia watu, maisha ni wewe, maisha sio hao watu wengine. Kama wewe hautokuwepo, hao watu wengine wataendelea na maisha yako na ya kwako itakuwa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo ulivyokuwa unafanya ulikuwa unakosea. Walimuomba sana msamaha, Mwamba akarudisha roho nyuma na akaelewa. Hawa nao wamefika hapa, wamekuja. Yaani yule mwanamke aliotiwa mimba na ule mzimu rafiki yake, kwa sababu alikuwa anapajua hapa, wamekuja kwa ajili ya kuulizia labda familia inatambua Mwamba alipo na je anawasiliana nao. Mama akaitwa akapewa kiti na wakaanza kuzungumza na wakamwambia Mwamba kuhusiana na huyu mwanamke. Je, Mwamba alishawahi kusema? Mama anasema mwanangu hakuwahi kuniambia chochote kama ana mke wala hakuwahi kuniambia kama ameoa. Anaambiwa huyu ndo mkewe na ana mimba. Anasema kakaangu. Kakaangu yupi mlokuja kumuulizia? Mbona mimi kakaangu alishafariki? Alishafariki? Alifariki vipi mbona sielewi? Inasadikika Mwamba alishakufa miezi 8 iliyopita. Huyu mwanamke anasema miezi 5 iliyopita ndo mwanaume wake amesafiri. Hawa wanasema Mungu wangu, alishakufa, hawajui. Kwa hiyo kwa muda wote ambao huyu mwanamke alikuwa na yule mwanaume, yule mwanaume alishafariki. Yaani ilivyotajwa tarehe aliyofariki Mwamba ndo tarehe ambayo mwanaume alitoka kule mjini akaja huku kijijini. Baada ya kurudi akaenda kumwambia huyu mwanamke anataka amuoe. Kumbe ulirudi mzimu, na alikuwa akiishi na huu mzimu kwa muda mrefu sana na ukamtia mimba, baada ya hapo ukayeyuka. Hawa wanasema mbona hadi tushazika kitambo yule. Mwanamke akaona toba kilanga. Mambo haya ya kufosi ndoa pasipo kumchunguza mtu, ndugu zake wajui, unafosi tu kwa sababu familia inakupressurize, inataka tu uolewe, unaonekana unazeeka, unaenda kuyakulupua. Kwa nilikuwa nimeolewa na kiumbe kilichokufa na nimeishi nacho na mpaka nina mimba yake.
Binti akaona sasa hapa ni Mungu wa Israeli au ni Mungu wa Yakobo, Isaka na Ibrahimu ndo anaweza akaokoa huu mchongo. Binti kwanza ikabidi azimie kwanza kidogo ili mambo yasiwe mengi, maana kuendelea kubaki hajazimia anaona kama anapata pressure. Ikabidi warudi mpaka kwa mama yake na binti na waje kumwambia yaliyojiri. Pressure ulompa binti yako, kile kiumbe alichokileta kije kumuoa, kile bwana kiumbe kilishakufa kitambo tu, sio mzima, ulikuwa ni mzimu. Mama akachanganyikiwa. Binti pressure akapelekwa mpaka hospitali. Mama akaja kumuona binti yake, analia, mwanangu nisamee, mimi ndo nilokupa hii pressure. Mwanaume naye akatokea huko hospitali, akamtizama mkewe, anamwambia, mke wangu, huyo mtoto utakayemzaa ni msukule part 2, mimi ni msukule part 1, sasa we ni msukule part 3, njoo huku tuondoke. Akachukua mwili wa yule binti, ikabaki mwingine umelala, yani nafsi ishaondoka, imebaki fuvu tu limelala hapa kiwiliwili. Mwamba akamshika mkewe mkono na mimba yao wakaondoka. Dokta anakuja kupima wajuzi, amekufa. Inaonekana amekufa kwa sababu ya uzazi, wakati anahangaika kujifungua ndo alipoteza maisha. Kumbe wauni wamekuja wamepita naye. Kuwa makini sana na hivi vitu huko hospitalini mnakoenda. Kuna mtu anasema kwa tukajifungulie kwa waganga. Koma wewe, hebu shindwa. Kwani usiende ukajifungulie kwa Mwamposa kama unaogopa? Kikakaa kikao, familia wamekutana hapa na wanachoambiana ni kwamba tunamzikaje yule mwanamke, maana mwanamke naye tayari ameshafariki, mwanaume ameshafariki, mili ni miwili, familia tuangalie namna gani tunapambana na hii misiba. Misiba imechangamka kweli, na huu ndo kawa mwisho wa huu mzigo wetu. Mzazi akajifunza, ukimpa pressure sana mtoto, mtoto anaweza akaenda lesi, akaenda kuyavagaa alafu mwisho wa siku hata ile pressure haitokusaidia kitu. Taratibu, sio kila mtu ameletwa aje aolewe jamani, sio kila mtu amekuja aje aoe. Ni kwa wale ambao wanaona wanaweza. Mtu ameshaona ndoa haiwezi, mtu anaachika anafanya sherehe, bado mnapambana wazazi huyo mtu aolewe. Takuwa tuna sherehe nyingi. Kuna wengine tu wamezaliwa ili tuwe tunazagamua tu, alafu wao wanakuwa wasaidia wauni. Waache waendelee kusaidia wauni. Wauni wataishi wapi? Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Usisahau kupita Movie Time, uendelee kula burudani. Kule pia kuna chuma nimeachia, huku pia kuna mzigo unaendelea. Bye bye. Mwaka mpya, speed hiyo ya kutosha.